Tukisema Bwana Yesu asifiwe tunasemaje kanisa? Okay.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Mimi hapa naitwa Lea.
Unaitwa nani mwanangu? Lea.
Ndio.
Karibu Lea.
Asante. Namshukuru sana Mungu kwa madhabahu hii.
Ndio.
Amenitendea mambo makubwa sana ambayo siwezi hata kuelezea kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Yaani namshukuru kwa kweli Mungu sana. Mimi nilikuwa nakuja hapa, niliishiwa kabisa. Nilikuwa hata nauli sina, nalipiwa na rafiki zangu. Nikawa nakuja hapa, nikafunguliwa, nikawa naendelea na maombi. Nikawa kuanzia mwaka 2019 niliamka usiku nikawa sitembei saa 8 usiku kabisa.
Ukawa utembei. Mnasikia hiyo? Mtu umelala vizuri, unaamka unakuta utembei tena. Ehe.
Ndio. Basi baada ya kuendelea nikawa naenda kwenye maombi sehemu tofauti, nikawa nafunguliwa kidogo, lakini baada ya kuja hapa nilifunguliwa kabisa mpaka sasa hivi hata ninavaa viatu virefu.
Jesus.
Kwa kweli nashukuru Mungu pia kwa hilo. Na
Anasema amefunguliwa mpaka anavaa viatu virefu. Imagine shetani anapokamata nyayo za watu. Shetani anapokunyang'anya kumiliki, hata usiweze kutembea. Unalala alafu unaamka utembee.
nilianza kutembelea wheelchair, nikatoka nikaja na gongo wheelchair.
Umetembelea pale? Oh, Jesus.
Basi kuanzia hapo kazi ikaisha.
Kazi ikaisha.
Maana sasa nimeugua mwaka mzima.
Maana yake walipiga uchumi. Hiyo walipiga nini? Walipiga uchumi. Unajua ukipigwa uchumi, yaani ukipigwa afya, umepigwa uchumi. Siku afya ikirudi, uchumi unarudi. Ehe.
Basi kwa maisha ndio yakawa hivyo, nikawa tu nipo nyumbani. Kuanzia hapo sasa, baada ya kuanza kupona kidogo, nikawa naanza kuapply kazi. Sijawahi kuitwa kwenye interview yoyote kabisa. Na kati nyuma nilikuwa mimi nikipeleka tu vyeti vyangu popote, naitwa kazi hapo hapo. Nimeshafanya kazi sehemu nyingi, mashirika makubwa sana, sipendi kuyataja, lakini mashirika makubwa sana kimataifa nimefanya. Lakini kuanzia hapo hata nikiomba kazi ya 200,000 siitwi, kila kitu yani kilikufa. Lakini nilipokuja hapa nika-apply kazi serikalini, tukaitwa interview watu zaidi ya kama karibu 15,000.
15,000.
Ndio. Lakini namshukuru Mungu, kwenye interview ya pili katika watu 2,000 nilikuwepo, kutoka watu 13,000 wote wako. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, iwe nimepata iwe sikupata, mimi hiyo hainijalishi, cha msingi nilipita, hicho tu. Namshukuru sana Mungu na namtukuza Mungu kwa hilo. Kutoka mwaka 2019 kuto kuitwa interview sehemu ya aina yoyote, na kuanza kuitwa interview mwaka 2023.
Ulipokuja hapa. Yes. Na Mungu anaenda kukupa kazi ya heshima. Mungu anaenda kukupa kazi ya heshima. Mungu anaenda kukupa kazi ya heshima.
Basi baada ya kutoka tena kwenye interview, namshukuru tena Mungu. Nilikuwa naomba pamoja na mtumishi Baraka mara kwa mara, huwa sipendi sana kumsumbua mama. Naanzia kwanza kwa mtumishi Yusufu
Yusuf. Nimesikia Baraka.
Basi tukaendelea kuomba naye. Ndani ya wiki moja nikapata mtaji mkubwa sana, niliajiriwa na rafiki yangu akanipa. Kwa hiyo nimefungua biashara na inafanya vizuri sana na nazidiwa sana na wateja.
Amen. Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi.
Kwa kweli namtukuza sana Mungu, ni vitu ni vingi sana. Kwa kweli namtukuza sana Mungu sana, mtumishi sana, sina cha kusema, ni vingi sana.
Amen. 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 Amen.
Mimi navifahamu mtumishi Yusuf, ni vingi, nitawapotezeni muda.
Amen.
Na pia kikubwa mtumishi, naomba muombe mtoto wangu apate kazi.
Amen. Mtoto?
Mtoto wangu
Una mtoto ambaye anafanya kazi?
yuko JKT.
Hongera, umekuwa vizuri.
Asante. Asante.
Kuamkia jana nilikuta nimechomwa tena sindano ya kwenye shavu.
Ulichomwa sindano.
Ehe. Nilianza kwanza, niko kwenye nyumba ya mganga, nilimshirikisha mtumishi, ninaogeshwa dawa. Ikarudia tena mara ya pili, na juzi kuamkia jana nachomwa tena sindano kwenye shavu.
Chomwa sindano.
Amen.
Okay, acha nimwombee, hiyo sio nzuri. Nyanyua mikono. In the name of Jesus. Jesus. Wewe uliyemchoma sindano, hauko mbali. Hauko mbali. Nikikamata mchawi huwa haendi mbali. Nikikamata mchawi hata kama yuko wapi. Wewe uliyemchoma sindano. Wewe uliyemchoma sindano. Ukiona umechoma sindano katika ulimwengu wa roho, wamechukua damu yake kukuletea madhara. Maana yake matatizo yanaanzia hapo. Mwingine alishachoma sindano akapata ugonjwa wa ukimwi. Yaani alipochoma tu sindano hivi akapata ugonjwa wa ukimwi. Sasa huyu alipomchoma sindano kuna ugonjwa umeweka. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Hiyo sumu iliyoingia kwenye mwili, hiyo sumu iliyoingia kwenye mwili, hiyo sumu iliyoingia kwenye mwili, empe kiti tafadhali. Ondoka, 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 nakuona tena ilipoingia imeingia kwenye tumbo. Kwenye tumbo inachukua mpaka kwenye miguu. Inachukua mpaka kwenye miguu. Nyie mliomchukua wakati yuko amelala usiku na sasa mkarudi tena kumpiga sindano ili kupoteza kile ambacho amekianzisha. Wanachotafuta ndiyo biashara aliyoifungua. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema kila atakayemgusa mtumishi wangu amegusa mboni ya jicho la Bwana Yesu. Huyu binti yoyote aliyekuja kwenye ulimwengu wa roho akamchoma sindano katika ulimwengu wa roho, na vunja hiyo madhabahu, na vunja hiyo madhabahu, na vunja hiyo madhabahu. Ndio, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka, ondoka, ondoka ndani yake. Unanisikia? Hii ni sauti unasikia. Mganga yuko mbali, yuko ndani kwenye masikio. Yuko kwenye masikio. Fanya haraka, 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 kwa moto. Fanya haraka, mwachie, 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 kutumia radi. Piga bomu, piga ngurumo, achia. Ondoka, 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 ondoka haraka, ondoka huko kwenye miguu na kwenye tumbo. Ondoka, ondoka, ondoka. Wamekuja kuchukua kile alichokianzisha. Wamekuja kuchukua ile biashara aliyoanza. Na kamata na piga, na kamata na kuipua radi. Piga radi, piga uzezeta. Nataka huyu awe kiwete. Piga, ondoka, ondoka. Piga na kuipua, piga na kubomoa, piga haraka, piga radi, piga ngoma na kupiga huko kwenye masikio. Piga, piga na kuondoa, piga chini. Ondoka, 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 kusanya wote, kusanya, kusanya mko wengi, kusanya mko wengi, na ndio unaenda hata kwa mtoto wake anakosa kazi. Yes, yes, yes. Natuma moto, natuma moto, na kutafuta kule katika ulimwengu wa roho. Leo sikuoni katika ulimwengu wa roho, sikuoni. Wamekuketisha kwenye kigoda, wamekuketisha kwa mganga wa kienyeji, wamekuketisha na kutoa, na kutoa kwenye hizo madhabahu, na kutoa kwenye hizo madhabahu, na kutoa kwa mganga. Kamata, kamata, leta. Unacheza na mganga. Leta maiki nyingine, leta maiki nyingine. Mganga, mganga, umemketisha Lea, umemketisha Lea, umemketisha Lea. Fanya haraka, fanya haraka. Anataka apigane na mimi. Na mtoto wake yuko kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, kwa mganga, na kutoa, na kutoa Lea, na kutoa. Kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje, toka kwa mganga, toka kwa mganga, toka kwa mganga, toka, njoo, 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 kimbia uje, kimbia uje, kimbia uje. Wamemfungisha ndoa. Naona hana hata ndoa.